Mtume anasema katika hadithi ya Abi Huraira, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, yeyote ambaye Allah atakamkusudia kumpatia khairi, basi jambo la kwanza ni kumpa mtihani. Na mtihani huu wallahi wa billah sio shari kwako wewe, sawa sawa ni wa maradhi au wa huzuni au wa kuondokewa na mali, kuondokewa na watoto. Mtihani huo wallahi kwako wewe sio shari, bali ni khairi. Ni shari upande wetu tuna kwamba ni shari, lakini wallahi unapopatwa na mtihani na matatizo, kuna sehemu katika madhambi yako yanaondoka. Hakuna ambacho kitampata Muislamu katika shida wala matatizo wala huzuni. Mtume akasema hata shauka, mpaka ule mwiba ambao utakayemchoma Muislamu huyo, au sindano au msumari, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia matatizo yako anakufutia madhambi yako, anakupatia homa, anakupatia maradhi ya tumbo, anakupatia ugonjwa fulani. Lengo ni nini? Ukiondoka ugonjwa ule na dhambi zako zote zimeondoka. Je, jambo hili kwa Allah ni shari? La hasha wakala, bali ni khairi. Kwa hiyo msiba uliokuwa nao, matatizo uliokuwa nayo amama rabbina subhanahu, sio matatizo bali ni khairi. Hakuna ambacho kitampata Muislamu katika maisha haya isokuwa ni qadar min Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yaliyokuwa makubwa yako pamoja na matatizo yaliyokuwa makubwa. Mitihani ambayo inakukumba wewe, basi jua baada ya hapo una neema, una ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jipambe na sifa ya subra wakati wa matatizo, vumilia. Ni kipindi cha mpito, kika sehemu ambayo kuna uzito, basi jua kuna wepesi.